Ambapo kampuni hii ya VGK inatakiwa ikabidhi hili jengo hili la zahanati. Na nichukue fursa hii kusema tu kwamba wenzetu kidogo walau unaona wanatupa moyo kwamba wameshaanza kujenga na vifaa kama unavyoona wameshaanza kuleta hizi simenti hizo ambazo tunaziona, na wanatuthibitishia kwamba ndani ya wiki mbili tatu inawezekana huu ujenzi ukawa umekamilika. Kwa tunataka tutoke sasa kwenye historia ya kutokuwa na zahanati kwenye kijiji chetu na baadaye tuwe na zahanati katika kijiji chetu. Lakini pia tumekubaliana kwamba watachangia vifaa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mganga ambao wenyewe vitaletwa hapa. Kwa hivyo kimsingi nao tarehe 30 mwezi wa 10 tumesema ni lazima walete hivyo vifaa. Na makubaliano yetu ni kwamba yoyote atakayeshindwa kufuata utaratibu huu ambao tumekubaliana hatoendelea kuchimba kwenye eneo letu. Kwa hiyo ina maana atakuwa ni si mwekezaji wetu na si mchimbaji wetu na hatumuhitaji katika maeneo yetu. Kwa kila mmoja amepewa majukumu yake. Wako ambao nataka nichukue fursa hii kuwapongeza kama VGK ambao wanaonyesha kabisa kwamba wana dhamira ya kutaka kufanya yale ambayo tumekubaliana. Nataka niwapongeze sana. Niwapongeze kwa sababu ni dalili njema hii ambayo tunaiona. Sababu ni miaka mingi mimi nimekulia huku na nimeishi huku, hatujawahi kuwa na historia ya namna hii. Nataka niseme tu kwamba nawashukuru sana wananchi wangu kwa sababu wao walionyesha dhamira ya uhitaji na ndio maana leo hii tumefanikiwa.
Kijiji cha Kolagwa kinaenda kuwa kijiji cha mfano. Naamini katika vijiji vingi Mkuranga kupata jengo la zahanati ya yenye muonekano wa namna hii ni aghalabu sana. Lakini naamini huu ni mwanzo mzuri, na wengine ambao huko maana sio wawekezaji wa mchanga tu. Kuna sehemu nyingine wana viwanda na nini, lakini hiyo inatokana na sisi viongozi wenyewe mwamko wetu. Mimi naamini wale wawekezaji wanaokuja wanayo nia njema na wanahitaji msukumo tu. Sisi tumewakaribisha kama wageni na wao wajue kwamba eneo hili sisi ni wageni, lakini tutapaswa kushirikiana na wananchi wa eneo hili katika shughuli za maendeleo. Kwa hiyo mimi nikupongezeni sana na niseme Mheshimiwa Diwani, kwa vile umeniomba na kwa vile jambo hili ni zuri, basi itakapofika hatua ya mwanzo ujenzi huu, vifaa vitakavyokuja, inataka ujenzi uanze, basi utanishirikisha tu, kwa sababu na wewe tunawasiliana sana. Kwa hiyo muda wowote karibu utakapoanza ujenzi, basi nishirikishe na mimi nitatoa cha kwangu ambacho Mungu atanibariki, tutashirikiana kwa pamoja.